Unaweza kutumia siku moja tu kumdharau mtu, lakini elewa kwamba katika maisha yako inaweza kugharimu kuanzia siku ulomdharau mpaka mwisho wa maisha yako wewe, kwa sababu hujui yule ambaye unamdharau kesho atakuwa nani. Na usipende kumjali mtu kwa sababu ya kujua sifa yake, nyadhifa yake, ama ana uwezo gani wa kifedha na nguvu pale anapoishi. Lakini thamini kila mtu ambaye yuko kwenye maisha yako, kwa sababu hata wewe unatamani uthaminiwe na kila mtu na sio udharauliwe na watu. Jitahidi sana kutengeneza hulka ama culture ya kuthamini kila ambaye yupo kwenye maisha yako. Na siku zote maisha ni kizungumkuti. Unamthamini basi hakikisha ama elewa kwamba nao utakuja kupata thamani ambayo unampa mtu, ama thamani zaidi ya ile ambayo wewe unampa mtu. Tusipende kudharauliana kwa kutizamana kwa macho. Kuna wakati mwingine unamdharau mtu yule ambaye leo unamuona yuko dhaifu, hajielewi, lakini kesho yake atakuwa ni mtu mwingine. Unahitaji afanye marejesho ya kile ambacho ulikuwa unakifanya kwake yeye kwa dharau na kejeli unazozifanya. Nadhani hata wewe hutamani hilo jambo likukute. Kwa hiyo tusiwe na tamaduni za kudharau watu kwa sababu ya hali ya duni ya maisha walionao, lakini tuwe na tamaduni ya kupenda watu wote, kwa sababu kesho yetu hatuijui. Niliwahi kusema kwamba ni rahisi sana mzima kuwa mlemavu kuliko mlemavu kuwa mzima. Kwa hiyo wewe kuwa mlemavu, wewe ambaye uko mzima, basi ni jambo ambalo ni jepesi sana kutokea na ni la ghafla tu kuliko mlemavu kuwa mzima, kwa sababu mlemavu lazima itumike tiba nyingi sana kuweza kumrudisha kwenye hali yake ya kawaida. Pendelea kwenye maisha yako kutodharau watu, utapata ritani nzuri kwenye maisha yako na wewe. Siku zote kile ambacho unamfanyia mtu ni deni, na wewe utakuja kulipa kwa gharama kubwa sana kwenye maisha yako. Ukifanya kibaya basi utakuja kukilipa kwa gharama kubwa sana, lakini ukifanya zuri pia utakuja kulipwa kwa gharama kubwa sana. Maana yake ni kwamba utalipwa vizuri sana kwenye maisha yako, ingawa si lazima unaowafanyia wema wakurudishie wema. Fanya wema ukiamini kwamba mlipaji ni Mungu, na muda wote ule atakulipa pale ambapo yeye anahitaji kukulipa.